Nikuambie mpendwa, tena na tena, chochote Mungu alichokisema juu ya maisha yako ako na uweza wa kukitimiza. He was born to show us that a scripture, a prophecy that was given 700 years ago can still be accomplished. Oh my God, a prophecy of 400 years by Zechariah can still come to pass. A prophecy by 700 years from the mouth of prophet Isaiah can still come to pass. He was born to see the dream of Nebuchadnezzar, ambayo aliona mawe iliyokatwa na mkono usio wa mwanadamu ikigonga sanamu ya Nebukadneza na ikaisha, na maandiko inasema ile mawe ikakuwa ikajaa dunia nzima. He was born to fulfill the scripture. He was born to fulfill what God had said. Why? So that we can be encouraged to know ya kwamba chochote Mungu alichosema juu ya maisha yangu, I am so confident. I say I am so confident. Whatever God has spoken over my life, whatever God has spoken over your life, if you believe, it must come to pass. And I pray for you, may you believe the word of God. Whatever he has said, kama Mungu alisema tutaona maisha marefu, hey, lazima tutaishi maisha marefu. Kama Mungu alisema tumepona, natangaza pokea uponyaji wako. Chochote Mungu alichosema kitatendeka kwa mkono wake Jehova. Mungu ako na uwezo wa kukitenda. Don't give up, my sister. Don't give up, my brother. Whatever God is saying over your life, it doesn't matter who stands and says it will not come to pass. He is a God who turns the impossibles into possibilities. I pray for you. May you receive the word of God and know that God is able to fulfill everything that he has said. And on Sunday, we say that Jesus was born also to manifest in God's love upon us. He was born to manifest in God's love. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten son. The sign of God's love was by a son being born on earth. Yani akaacha utukufu wake wote mbinguni. He who was God became man so that we can know that surely God loves us. Yani kuna vitu Mungu tu anafanya Christmas hii, hata we mwenyewe unaona kweli huyu mtu ananipenda. And I prayed on Sunday for people. I pray for you. May you see love during this Christmas in Jesus' name. Yani kuna vitu ambavyo, kuna siku moja watu walienda mahali kulikuwa na couples meeting, na mwenye facilitator akauliza wazee waliokuwa pale, when did you last tell your wife? Ni mara gani, ni siku gani ya mwisho ya kwamba uliangalia mke wako kwa macho ukamwambia, my wife, I love you? Yani wazee wakaanza kuangaliana. Mzee mmoja akainua mkono akasema, mimi namwambianga kila siku. Wale wazee wengine wakaangalia wakamwambia, na mzee uko mbele. Akasema, sina mdomo, kama mimi nikinunua vitu napeleka nyumbani, mimi silali nje, mimi narudi nyumbani, mimi kila kitu nafanya, nikinunua shamba na ni yetu ya nyumbani, nikinunua vitu napeleka nyumbani. Sio ni ishara tosha? Yani si inatosha? It is enough. Inatosha kusema ya kwamba huyu mtu ninampenda. Yani matendo yanaonyesha. Na huyo mzee aliokoa wazee wengi sana. Oh my God. I want to say this to us. The only ishara ya upendo ni matendo. It doesn't matter how much you shout I love you, if your works do not show that love. Kama matendo yako hayaonyeshi upendo huo, nobody will believe you. It doesn't matter. Unaweza kuamka asubuhi unaambia mtu nakupenda, lakini jioni unamchapa slapu mbili kabla hajalala. My brother, my sister, hata umwimbie wimbo, hata utunge wimbo wa upendo, hata utoe wimbo kwa blues na utoe nyimbo wapi, nothing will enter more than your works. Your actions will speak better than your words. And so the Bible said that for God so loved the world. When God loved the world, he gave us a son. When God Loved the world. He gave us a son. And I want to say this to us. It is a season to experience love. Jesus was born so that we can see the love of God. Ili kwamba tujue ya kwamba Mungu alitupenda. In fact, Romans 5:8 says, when we were still sinners, he gave us Jesus. We were still sinners, but he loved us. Alitupenda tukiwa hivyo. He loved us. He loved us. And I want to tell you, even today, he loves you. Matendo yake yaonyesha hakulipishi pumzi mwaka mzima, haujalipa hewa, yaani umetembea, miguu yako haijawahi enda garage iwekwe grease. Oh my God, he loves you. He wants to tell you, I'm doing these things to tell you that I love you. God loves us, brothers. God loves us, sisters. It doesn't matter. Daudi anasema, if my father and my mother shall forsake me, I know my God will receive me. May you receive the love of God. May you feel loved this season in the name of Jesus. If you have nobody to hug you, hug Jesus and tell Jesus, I know that Jesus, you love me. Celebrate with him. Kama hauna mtu wa kula naye, weka sahani mbili kwa meza na useme, today I'm going to eat with my friend, my lover called Jesus. He has loved me. The Bible said in John 15 verse number 13 ya kwamba greater love has no man than this, that he laid his life down for his friends. Greater love has no man. Hakuna mtu aliye na upendo kama huu, ya kwamba yeye aliweka maisha yake chini kwa ajili ya marafiki zake. I want to tell you, somebody loves you. Jesus loves you. Jesus cares about you. Jesus loves you. He died on the cross. Alifanyika mwanadamu ili kwamba usipotee, ili kwamba upokee wokovu. Akaambia wanafunzi wake, I go to prepare a place for you katika nyumba ya baba yangu, not in the house, not in your house, but in the house of my father. I'm going to prepare a place for you, ili kwamba mahali nilipo na nyinyi mkawepo. What greater love has anybody than this, that he laid down his life so that he can save his friends. I want to tell you, brothers and sisters, once again and once again, may you receive the love of God. And I pray for you, may you receive the love of people, and a greater more, the love of God, the love of God. Why was Jesus born? Oh my God. Number three, why was Jesus born? It is because God wanted to show us that when the time has come, it shall come to pass. I want you to hear this. When the time has come, it shall come to pass. The Bible says in Galatians chapter 4 verse number 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. When the fullness of time came, Jesus was born. What is God telling us? That he has a plan for us. He has a calendar marked for us. When the fullness of time came, nothing could stop Jesus from being born. Nilisema Jumapili kanisani ya kwamba when God's time has come, he will program everything to work according to his purpose. I want you to hear this. When the timing of God has come, he will program everything around your life ili kwamba iingiane na mpango wake. What are you saying, Pastor? Ninasema ya kwamba Yesu alikuwa azaliwe Bethlehem, na maandiko inasema ya kwamba Mungu alitumia mfalme ambaye ni hajui Mungu, mfalme Kaisari ambaye hajui Mungu, lakini huyu ndiye Mungu alitumia, akasema kila mtu aende kwao akahesabiwe. Everything is coming into place ya kwamba Yesu lazima azaliwe Bethlehem kulingana na maandiko, kulingana na nabii Mika, lazima atazaliwa Bethlehem. My Bible tells me Kaisari asiyemjua Mungu wa kweli, Kaisari anayeabudu sanamu, Kaisari ambaye hajui Mungu wa Israeli anatumika kuweka mambo katika mpango ili kwamba Yesu azaliwe mahali ambapo ilitabiriwa, hapo ndipo Atakapozaliwa, God can use anything for his purpose to be accomplished. Na taarifa ikatoka ya kwamba kila mmoja aende kwao akahesabiwe. Ikabidi Yusufu achukue Mariamu arudi nyumbani kwao, maana kule ndio uzao wao wa Daudi uko, akahesabiwe kule. I came to tell you, my brother, my sister, when the time has come, when the fullness of time has come, God will put everything in order. How I pray that you shall submit to the will and to the timing of God. I say again and again, I pray for you, my brother, my sister, may you submit yourself to the will and to the timing of God. I say, may you submit yourself to the will and to the timing of God. When Jesus was being born, mambo mengi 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 iliingia katika mpango ili kwamba azaliwe mahali ambapo ilikuwa imetabiriwa. I pray may my God help us today. Watu walikuwa wanangojea mfalme ambaye atawakomboa. Kumbuka, by the time Jesus is being born, I said this on Sunday, katika ile ndoto ya Nebukadneza aliona kichwa cha dhahabu, akaona mfalme mwingine ambaye atakuja, ambaye ako na kifua ambaye ikuwa represented by the chest of silver, alafu akaona kiuno chake waist na tumbo ya bronze na miguu ya chuma, na kule kwenye makanyagio yake akaona ya kwamba kuna mgawanyiko wa chuma na udongo. Na Danieli alipokuwa akitafsiri ndoto hii, alianza kuelezea Nebukadneza ya kwamba kichwa ni ufalme ulioko sasa, yaani wewe Nebukadneza ndiwe kichwa cha dhahabu, unatawala dunia. Akamwambia baada yako kutakuja ufalme mwingine ambao is not as superior as your kingdom, na ufalme huo ndio sababu ni ufalme ambao uliona kwa ndoto ili ishara ya sanamu, kifua kikiwa ni silver. We know from the books ya kwamba that is the kingdom of Persia ambaye ilitawala. It is the kingdom of Persia under King Cyrus that overthrew the kingdom of Babylon. Na Danieli anamwambia, e mfalme, katika ndoto yako pia uliona tumbo ambayo ni ya bronze ama brass. Akamwambia baada ya hiyo ufalme kutatokea ufalme mwingine ambao utakuwa less kidogo kuliko hiyo. Na kusoma vitabu zetu za historia tunajua ya kwamba that was the Greek kingdom ambayo iliongozwa na Alexander the Great. I want you to know, akamwambia baada ya hiyo kutatokea ufalme mwingine ambao ni chuma. Huu ni ufalme wa Kiroma, ufalme utakaotawala kwa nguvu sana. Alafu akamwambia wakati ufalme huo utakuwa unatawala, kutakuja ufalme ambao ni mawe. Nikaona, ukaona mawe Nebukadneza isiyokatwa kwa mkono wa mwanadamu imegonga ile sanamu, na ile sanamu ikavunjika vipande vipande na ikabebwa na upepo, na ile mawe ikakuwa kubwa ikatawala dunia nzima. Nebukadneza alikuwa anaona Yesu bila kujua ni Yesu. My father, God can use Nebuchadnezzar to see Jesus. Oh my God. God can use a dream of Nebuchadnezzar to tell people of things that are going to happen hundreds and hundreds of years to come. Akamwambia ile mawe, kutakuwa na ufalme mwingine utashuka ugonge zile falme zote. Huu ni ufalme wa Yesu, ulishuka wakati wa Roma wanatawala. Mpendo, ni vizuri kuelewa historia ya kwamba hawa Waisraeli, Wayahudi walikuwa wamefinyiliwa na ufalme wa Kiroma. Uroma, the Romans and oppressed them. Walikuwa wanangojea mfalme ambaye atawakomboa kutokana na mikono na nguvu za utawala wa Kiroma. Rome ilikuwa imeweka taxes kubwa sana kwa Israeli, na walikuwa wanasema siku moja, maandiko ilituambia the Messiah shall come, atatukomboa. Warumi walikuwa wamewafinyilia Wayahudi, hawakuwa na sauti, walikuwa wamegeuzwa kuwa slaves. Sheria za Mungu zimetupwa nje.
Remember, in around 164 so BC kulitokea mfalme ambaye alikuwa anaitwa Antiochus Epiphanes, ambaye alichukua nguruwe ambayo ilikuwa ni najisi kubwa sana, akachukua nguruwe akaenda kwa hekalu, akatoa hapo kwa madhabahu, akaichomea hapo kwa madhabahu, ili kwamba Wayahudi wakwazike, wasikie kufinyiliwa. Kumbuka ya kwamba Muyahudi ni ibada. Muyahudi bila Mungu si Muyahudi. That is why we need to be knowing this, ya kwamba sisi bila Kristo, sisi sio Wakristo. It is Christ in us, the hope of glory. Na huyu jamaa alifanya machukizo maovu, akachukua sanamu akaweka katika hekalu ili ambayo Waisraeli walikuwa wanasema hapa ndio mahali patakatifu. Huyu jamaa akainua dhabihu zake pale, akainua sanamu zake pale, ili kwamba Wayahudi wasikie vibaya. Hata leo mpendwa, ninapohubiri, si kuna watu wanafanya machukizo tu eti kwa sababu tu umesema umeokoka. Yaani wanataka kusema vitu ambazo zitakugwara, vitu ambazo zitakuumiza. Wanataka kutukana Mungu mbele yako ili kwamba usikie vibaya. I'm here to encourage you, my brother, my sister. Hatujaanza leo. It was there in the days of Antiochus Epiphanes. But I want to tell you, the spirit of the Jews was never killed. Ndio pakainuka majamaa kama akina Mattathias, akina Judas Maccabees, wapigane vita za mikono wakisema tutajikomboa, wanainuka wanauawa. Oh my God, they killed the family of Mattathias. Aliyeinuka akasema hapana, hatuwezi inamia miungu ya hawa jamaa. They killed them until Judas Maccabees akainuka akapigana, mwisho akakufa pia. Na hawa Wayahudi mahali walipo, I want to bring you the picture of the birth of Jesus. Mahali Wayahudi wako wanangojea Mesia, wanangojea mtu atakayekuja apigane zaidi ya Judas Maccabees, apigane zaidi ya the Zealots. You know, there was one disciple ambaye Jesus was calling the Zealot. These people ni watu ambao walikuwa wanasema God is only the king. If it is not in God, there is no king. Walinyongwa, wakauawa, wakisema we cannot bow to any other person. They were the Zealots. They were zealous for God. Wakaitwa the Zealots. Wakasema sisi tukufe, lakini tutaacha Mungu ameabudiwa. Nao wakaangamizwa, wakamalizika. When you read the book of Acts, I believe chapter number 5, when Peter wamesimama mbele ya Sanhedrin, maandiko inasema ya kwamba yule jamaa anaitwa Gamaliel alisimama akawaambia, sikieni enyi watu wa kanso hii, sikieni vizuri sana. Hapa majuzi kumetokea mtu anaitwa Judas. Judas was a zealot. He was the leader of the zealots. Anawaambia kumetokea hapa mtu alikuwa anaitwa Judas, alafu kukatokea mtu mwingine alikuwa anaitwa Theudas. These were zealots. Walikuwa ni watu walikataa kuinamia Kaisari, wamekataa kuinama mbele ya miungu mingine, wakasema tukufe, but we shall not bow before anyone. They were slaughtered, they were killed. Ndio maana Gamaliel alisema kama hii mambo mnapigana nayo ni ya Mungu, hamtaiweza, kwa sababu hawa wengine tumeona wakikuja wameisha. Kama hawa akina Peter ni wa Mungu, hamtawaweza. These were guys who were zealots. They were zealous to see worship back to Israel. They were zealous to see the God of Israel, the God of heaven worshipped again. They were ready to die for their faith. Na ni kweli wengi wao walinyongwa, wengi wao walikufa, but they died saying we shall die worshiping God. Walikuwa wanaimba nyimbo wakisema it is better to die with God than to live to worship idols. It is better to die worshiping God than to live to worship idols. Mpendwa, why am I telling you these stories zote za kihistoria? Why am I telling you these things? Ni kukuonyesha ya kwamba when John the Baptist alisimama kwenye jangwa, akasema ndiye huyu yule alikuwa akuje, my father, my God. Wayahudi wote walisema bas, oh my God, Maccabees alishindwa, Mattathias alishindwa, the Zealots wameshindwa kutukomboa, huyu ndiye atakayetusaidia.
Hey! Huyu ndiye sasa mkombozi wetu, huyu ndiye yule alitabiriwa na Yohana akawaambia ndiye huyu. Watu wakasema bas, sasa mkombozi wetu amekuja. You know why some of the people crucified Jesus? They were expecting a military man like Judas Maccabeus. Walikuwa wanangojea jamaa ambaye anaweza kumobilize watu. Remember John the Baptist himself. Sina time ya kuingia hapo, but John the Baptist belonged to another sect ambayo ilikuwa inaitwa the Essenes. The Essenes ni watu ambao walisema na wao, sisi hatutaki kuona uovu huu, hatukai hapa tuone uovu huu, wacha sisi tukaishingi jangwani, wacha sisi tukakae huko mahali hatuoni uovu unaoendelea Jerusalem, hatutaki kuona mji wa Mungu ukichafuka. Wakachukua virago zao wakaenda kuishingi jangwani. It is believed that John the Baptist was a member of the Essenes. So wakati Yesu alizaliwa, maana hawa watu walikuwa siku zote ni maombi na kusoma neno, ni maombi na kusoma neno. Ndio maana it was easy for John the Baptist, alipoona Yesu alijua ndiye huyu, akaambia watu ndiye huyu. Watu wakasema basi yule aliyetabiriwa sasa ndiye huyu, mkombozi wa Israeli amezaliwa, mkombozi wetu amezaliwa. We are going back to worship our God. Huyu atatusaidia, tutapindua serikali ya Rome, tutawafukuza, tutawaondoa hapa, na sisi tutabaki Israeli tukiabudu Mungu mmoja, tukiabudu Mungu wa kweli. Sometimes I read history, nasema jamani, look at how zealous people were. They were ready to fight, to die for a place to worship God. Lakini sisi ambao tuko na uhuru wa kuabudu, oh Kenyans, God bless us, ya kwamba we have the freedom to worship, yet we don't have time to worship God. We don't have time to serve the Lord. Wao walikuwa ni kutafuta kwa damu yao tupate nafasi na wakati wa kuabudu Mungu. And so when Jesus comes, the time has come for Jesus to be born. Wote wanajua ndiye huyu. Yesu akienda jangwani anafuatwa na watu wanaume 5,000. I'm yet to see a man who can keep 5,000 men without counting women for 3 days without bread, without water. Na wote wamekaa hapo kwa sababu wanaume hawa wote wanangojea Yesu aseme leo ni leo, leo ndio tunaenda kuanza vita. Walikuwa wameona Yesu akifufua wafu, kwa hivyo walikuwa wanajiambia ndani yao, hii vita tutapigana, hata mtu akikufia kwa vita Yesu atafufua. I want to tell you the picture ile ilikuwa ndani ya Wayahudi. Wao walikuwa wanangojea Yesu awaambie twende kazi, tuanze vita leo. Sisi hata tukikufia kwa hii vita tutafufuka, tukigonjekea kwa vita huyu atatuponya. Huyu mtu anafanya miujiza bwana, anafufua mtu ambaye amekufa siku 3. Hata twende kwa hiyo vita, tunangojea atuambie tukapigane. Tunangojea atuambie leo ni leo. Sasa watu walianza kuchanganyikiwa wakati Yesu alianza kusema ufalme wangu si wa dunia hii. Oh my God, my kingdom is not of this world. Yani watu walianza kuchanganyikiwa wakati alianza kuambia, unajua nitapeanwa kwa mikono ya waovu na wataniua. Watu walianza kuchanganyikiwa hapo sasa. Peter anamuuliza Yesu, unaenda wapi? Yani Yesu, unaenda wapi? Read Acts of Apostles chapter number 1. Maandiko inasema mitume waliuliza Yesu, sasa juu umesema umeenda, does it mean you are coming back now? Because they are still expecting he will come back ili kwamba wapigane. I want to tell you, one of the reasons why Judas betrayed Jesus, Judas believed in Jesus. I tell you, Judas alikuwa na Yesu, Yesu akifufua watu. Judas alikuwa na Yesu, Yesu akitenda miujiza. So Judas alikaa akaona ni aje huyu mtu hata akianza vita Si dunia yote itawaka moto. Nani hatapigana kwa sababu ya Yesu? So Judas alikaa peke yake, akaona the only way ni kugonganisha huyu mtu na serikali ili kwamba vita ianze, tupigane. This is what was in the heart of the Jews. The Jews were not waiting for the salvation of the soul. They were waiting for their freedom. They were waiting for their liberty. They were waiting for their freedom. Yesu anakuja anasema, yule mwana wa Mungu ameweka huru, ndiye atakuwa huru kweli kweli. Wanapiga makofi, wanasema hivi karibuni Kaisari ataona moto. Hapa ile vita inaenda kupiganwa. Walipoona Yesu amewekwa juu ya msalaba, Judas kwanza alienda akajiua, kwa sababu hawakuelewa ufalme wa Mungu ni gani huu. Waligojea vita ya mwili. Yesu akasema, mimi nimekuja kuweka roho zenu huru. Wakasema to hell, wewe unastahili kufa, wewe unastahili kuwekwa kwa msalaba. Wakaenda kwa msalaba, wakamweka kwa msalaba. Yani watu wakaangalia, mitume wenyewe waliokuwa wanatembea na yeye wanaenda, wakati Peter anakata mtu sikio, and I like believing ya kwamba Peter si sikio alikuwa anataka kukata, alitaka kuua mtu ili kwamba vita ianze. What was in the mind of the Jews was that a war is about to begin for our freedom, for our liberation. We must fight. Lazima Yesu uanze vita. You are more than Judas Maccabeus. You are more than the zealot Jesus. You are more than Matthias. Una uwezo wa kumobilize dunia nzima tupigane. Why are you not beginning this war? Yesu anawaambia, unajua ufalme wangu si wa hapa duniani. Ufalme wangu unatoka mbinguni. Akasema, hapana, wewe umetundanganya. Ndio alipoanza kusema atakufa, Peter anamuuliza na Yesu, yani tumetembea na wewe miaka 3.5, sasa unasema unaenda, sisi ambao tumetembea na wewe tutapata nini? What have we gained after all this? Yani tumepata nini sasa ati unatuacha? You are leaving us in the hands of our enemies. Kumbuka Yesu hata alipoenda kusulubishwa, mitume walitoroka wakaenda wakajifungia kwa nyumba because they knew they shall be the target of the Romans. Walijua ya kwamba Warumi watawasaka, watawaua wote. The Bible said in the fullness of time, Mungu alitaka kuleta ukombozi wa roho. Mpendwa, why is Christmas abused today? Ninapomalizia, why is Christmas abused today? Ni kwa sababu tuna mentality ile ya Kiyahudi ya kwamba Christmas ni kufurahisha mwili, ni kuweka mwili huu huru, ni kula, kunywa, kulewa, kusherehekea. But Jesus brought a better liberty. Nataka nikuambie mpendwa, Yesu alileta uhuru wa roho. Yesu alileta uhuru wa mawazo. Yesu alileta uhuru wa nafsi yako, zaidi ya mwili huu, zaidi ya uhuru ambao uko nao. Yesu alileta zaidi, na hii ndio Wayahudi wasomi hawakuelewa, hawakuelewa. Waliishi kusoma habari za Yesu katika Torati kutoka Musa. Wakati Yesu anatembea akitoka akienda Emmaus, anakutana na wale wanafunzi wawili, wanazungumza mambo yale yametokea. Yesu anawauliza, kwani hii mambo mnaongea ni gani? Wanamuuliza, kwani wewe ni mgeni Yerusalemu, haujasikia yaliyotokea? Maandiko inasema walizidi kutembea, wakaingia kwa nyumba. Yesu akawafunulia maandiko kutoka Musa na Zaburi na manabii. Macho yao ikafunguka, wakaona Yesu, wakaona oh, ile mambo tulikuwa imeandikwa, kumbe ndiyo haya. Ninakuombea mpendwa, si macho yako ifunguke, uone uhuru Yesu aliyoleta, uone furaha Yesu aliyoleta, furaha ambayo hailetwi tu na kula nyama, furaha ambayo hailetwi na kula chapati, furaha ambayo hailetwi na kusherehekewa, ni furaha ya mioyo yetu, ya kwamba we can celebrate, ya kwamba we have a reason to say joy to the world, ya kwamba in the fullness of time Jesus was born to liberate everyone. Everything came to order, kila kitu kilikuja in order. Remember, the Roman government itself contributed a lot. Wakati Yesu alizaliwa, remember the Roman government Ilikuwa imejenga mabarabara, ilikuwa imetengeneza lugha, ilikuwa inaongewa, Kigiriki ilikuwa imechukuliwa. It was a language ya kila mmoja. Remember, wafalme walianza kuinuka, akina Constantine ambao moja juzi alikuwa na argue ya kwamba we were misled by Constantine ya kwamba Christmas is on 25th. Nikasema me I was not misled. Constantine aliweka siku kama mfalme akasema today let us celebrate the birth of Jesus, that is all. Na akapeana hiyo siku kwa Wakristo. I don't mind about 25. I know that Jesus was born. As I celebrate Christmas, I know that my Lord was born. Jesus was born so that I can be free and I be free indeed. I pray for you, my brother, my sister, as we celebrate Christmas, know that the fullness of time came so that you can be free and you'll be free indeed. I pray for you. Kama Mungu angelitumia akina Kaisari na watu hawajui Mungu wa kweli, ili kwamba mipango yake juu ya kuzaliwa kwa Yesu iingiane na kuombea tunapomalizia mwaka huu, Mungu atumie watu usiotarajia ili kwamba mipango ya Mungu juu ya maisha yako iweze kuingiana. Mipango ya Mungu juu ya maisha yako ipate kuingiana, ya kwamba Yesu atatoka Nazareth, mahali ambapo nyumba ziko nyingi, aende Bethlehem. Bethlehem by that time it was an expensive city. It was a city ambayo ni matajiri, ilikuwa city ambayo iko na watu. Lakini angalia mahali Yesu anazaliwa, anaenda anaambiwa Mariam, hawezi pata nyumba ya kukaa. Anaenda kuzaliwa kwa hori la ng'ombe. What am I saying to you, my sister, my brother? Mungu anaweza tumia yeyote, kusudi lake Mungu litimie. I will tell you more things as we proceed this week, but I came here to tell you as I close, when the fullness of the time has come, God will perfect what concerns your life. I say when the fullness of time has come, God will perfect what concerns your life. I say as I close, may you submit yourself to the will and the timing of God. May you submit yourself to the timing and the will of God concerning your life. There was no better time for Jesus to be born. Ni wakati watu wamepigana vita wamechoka. Ni wakati watu wamejaribu kujikomboa wamechoka. Wamesema sisi sasa tutaishi kutawaliwa. In that time Jesus is born. Anakuja anasema ufalme niliowaletea ni wa kuweka huru roho zenu. I pray as we close this year, may we be free and be free indeed in the mighty name of Jesus Christ. I pray for you as you celebrate Christmas, as we celebrate together, we continue teaching many more things tomorrow. And on Christmas, I will be here in the morning and also for the service in church. I pray that God will help you, my brother, my sister, that the reason for Jesus being born will be fulfilled in your life. Chochote kilifanya Yesu atoke mbinguni, aache utukufu wake, aache sifa zote, aache mahali anaabudiwa na malaika, akuje kukuliwa na njaa jangwani siku 40, akuje kutembea duniani kama mwanadamu. I pray for you, you shall not miss one blessing that pertains the birth of Jesus Christ on earth. The Bible said in Hebrews chapter 6 and verse number 12, we are not of those who drawn back into perdition, but we are of those that who stand to see the blessing of God. I pray for you that whatever made Jesus, may this be your prayer. Yesu chochote kilikutoa mbinguni. Let me close here. Ukisikia mtu ametoka Marekani anekuambia nitakuja kukuona, wacha mbinguni. Yaani usikie tu mtu ametoka Amerika, tajiri fulani, bilionea fulani kule Marekani, aseme I saw your name, niliona jina lako pale kwenye Google or somewhere na nikawa interested kukuona. Mpendwa, si utakaa hapa ukisema siendi.
Hata nikiitwa wapi, kuna sababu ya huyu mtu kuja kunitafuta mimi, nitakaa hapa. Katika mawazo yako nini napiga mandora? Katika mawazo yako nini napiga? Ni ile visa ya US nimetafuta nikakosa, huyu mtu atanisaidia kuipata. Yani katika mawazo yako kuna vitu, kuna mambo unajua huyu mtu anaweza kunisaidia nayo, anaweza kunipatia. Wacha hata mtu kutoka Marekani, hata usikie kesho president atakuja kwa nyumba yako. Yaani upigiwe simu uambiwe president will be coming to visit you tomorrow. Kuna mambo itaanza kuingia kwa mawazo yako. Unaanza hata kuandika, akikuja nimwambie nini? Akikuja najua ako na uwezo, anaweza kusema hii barabara yetu itengenezwe, anaweza kusema watoto wangu wasomeshwe. He is powerful to do all that. I pray for you. Chochote Mungu anaweza kufanya. Hii ilifanya Yesu atoke mbinguni akuje hapa duniani ili sisi tuokolewe. Naomba you shall not miss one blessing. I pray as we close 2025, may you receive every blessing, every benefit. I say every benefit that pertains to the birth of Jesus Christ here on earth, zenye unajua na zenye haujui. Umwambie Bwana, chochote kilimtoa Yesu mbinguni azaliwe hapa duniani ili mimi niokoke, I receive it in Jesus' name. And I pray for you in the name of Jesus, my Father. I pray for every listener listening to me over this Christmas season. Every benefit of the birth of Jesus Christ on earth, may it be our portion in Jesus' name. May we receive every benefit. May we receive every blessing that pertains to the birth of Jesus Christ here on earth. And I pray, my Father, every person listening to me today will not miss this blessing. I pray, oh God, hawatutapotelea katika kula na kunywa, bali katika baraka za Christmas. May God bless you and God be with you.